Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Hapa pembeni yangu nipo na shabiki kindakindaki wa mpira hapa Tanzania, lakini kuna timu ambayo anaishabikia zaidi. Mimi siwezi kuongea mengi zaidi, tutazungumza naye, lakini kubwa zaidi tunafahamu hapo kesho katika uwanja wa Mkapa ni mchezo wa kufa na kupona, ambapo Taifa Stars wenyewe wanatamani kupata alama tatu muhimu ili kuhakikisha wanasonga mbele na kufuzu kwenye kombe la AFCON. Hapa mzee wa Utopolo atazungumza zaidi. Mambo vipi?
Bwana, safi kabisa.
Naona umeng'aa.
Mimi Tanzania kwa nini using'ae? Nchi ya amani. Kuna nchi zingine ndugu yangu sasa hivi mnatafutana sasa hivi mnakimbiza, lakini Tanzania moja kati ya nchi ambayo tunaishi kwa uhuru, kwa amani, kwa upendo ni Tanzania. Yaani ukimwona mtu anasema kwamba Tanzania hamna amani, au huyo muangalie mara mbili mbili. Tanzania ya amani bwana. Kuna wazee wetu ambao waliweza kugombea na uhuru wa nchi mpaka leo hii tunajinafa, tunatembea saa 6, saa 7, sema alfajiri. Yaani wewe tu, ili mradi usiwe mwizi tu.
Sawa, mzee wa Utopolo, hapo kesho ni mechi ya Taifa Stars dhidi ya Algeria. Na tuna kumbukumbu ambayo sio nzuri zaidi, wakati Taifa Stars inacheza na Algeria kuna kipigo kilikuwaga kikubwa zaidi. Kwanza unazungumzaje mchezo wa kesho ukiwa wewe kama ni shabiki?
Kwamba kwanza sio mshabiki, mimi nikiwa kama Mtanzania, ukiwa kama Mtanzania, na ndio maana nimetoka pande za Majoe kule nimekuja. Unajua mimi sipendagi sana eti niliposikia kwamba kuna mkutano wa TFF nikasema mimi siwezi kuangalia kwenye TV, yani kutoka Majoe mpaka hapa nani Karume hapa nauli shilingi 500, nikasema hapana, lazima niende huko huko TFF nikasikilize viongozi wanasemaje kuhusiana na mechi ya kesho. Ila mimi na uhakika kabisa, unajua kila kitu nakuaga ni mipango, kila kitu nakuaga ni nia. Ukiweka nia hata nyumbani kwako kama unayumba wewe kila wakati unakuja una njaa tu, ila ukiweka mipango basi wewe unakuta kila wakati unalumbua tu. Na mimi nakuhakikishia, kwa sababu nikiangalia nikisikiliza maneno ya Mama Samia, kwa sababu hata TFF huwezi kuizungumzia TFF bila kuizungumzia serikali, serikali ambayo iko juu ya TFF. Kwa hiyo mimi najua kabisa maneno aliyozungumza Mama Samia wakati ile kombe la dunia limekuja tuloliona pale taifa tukiwa kama Tanzania ilituuma, kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho kinakuuma mtu unaliona tu kombe afu mwisho siku unaona limepita, alafu hujulikani wewe ile michuano utakuja kushiriki lini. Kwa kweli kama Watanzania unao, lakini kuna maneno alizungumza Mama Samia ukiwa kama Mtanzania, hiyo unayachukua una akili, unajua kabisa serikali ya mwaka huu kwamba imesimamia zaidi kwenye upande wa soka. Kama unavyoona kina dada juzi Zanzibar pale, kwanza walimgaragaza mtu 4 kule. Kwa ndio maana nimekuambia weka mipango, kila kitu kiko sawa. Wamemgaragaza mtu 4, wamekuja kushinda Zanzibar. Kwa hiyo unaona wamechukua tiketi ya kuweza kufuzu kucheza mechi za kwenye kombe la dunia. Unaona wako vizuri. Sasa nchi yetu mimi nikiangalia kwenye shilingi yetu ile, kuna Adamu na Eva. Sasa Eva kashatangulia. Sisi kama Adamu tunangojea wapi? Kwa hiyo tunao yale maneno nilivyowasikiliza vizuri kwamba Tanzania mpira upo, bali uwaga tunapiga mpira mwingi, lakini kwenye upande wa kumalizia waga tunafeli. Na ndio maana Mama Samia akauliza tunafeli wapi? Sasa nia tunayo, tuweke nguvu. Tukiweka nia na mipango thabiti, mechi ya kesho tunamgaragaza Nigeria si chini ya goli 3.
Okay, mchezo wa kesho ambapo mnacheza na Taifa Stars inacheza na Algeria. Tunafahamu kuna kwenye mchezo wa mwisho uliopita Taifa Stars dhidi ya Niger kule Benin ambapo walipata sare ya bao 1-1. Vipi mchezo wa kesho unauonaje kuhusiana na backline kule ambapo maneno mengi alizungumza baada ya mchezo kwamba mabeki sijui wafupi mara wacheze vipi? Unazungumziaje kikosi?
Nasema hivi, hao ni mambo ya Kitanzania Tanzania. Nilichokigundua ndani ya nchi yetu hii, tumeweka sana Usimba na Yanga. Mpira kikamata Gibnensi, mtu wa Yanga anamzomea Kibdensi. Mtu wa Yanga kikamata mpira, mtu wa Simba anamzomea mchezaji huyo aliyokuwepo Yanga. Tanzania kinachotuumiza, tumeweka masuala ya Simba na Yanga mbele. Yaani hata ikiwa inacheza timu ya taifa, wao wanaleta Simba na Yanga. Mimi juzi nimepita pale, kuna jamaa anazungumza nakwambia, oh Yanga inacheza. Eti timu ya taifa inacheza, nakwambia Yanga inacheza. Wachezaji wengi wa Simba kiwa wengi mle kwenye timu ya taifa, oh angalia Simba inacheza. Sasa wewe unaweza, kinachotakiwa tuachane na mambo ya Simba na Yanga. Hata Magufuli kabla hayati Magufuli hajafariki alizungumza hapa, tuachane na mambo ya Simba na Yanga, taifa letu mbele. Timu ya taifa anavyocheza, si ndio maana unakuta hata vilabu kwenye ligi, kwenye vilabu, kwenye timu, kwenye michuano hii ya michuano ya kwetu ya vilabu, timu ya taifa inavyocheza, ndio maana unakuta timu zote waga zinavunja kambi kwamba sasa hivi wanasimama kwenye timu ya taifa. Lakini mtu inacheza timu ya taifa, akimwona mchezaji wa Yanga kwa mtu wa Simba anakuambia angalia Yanga inacheza. Mtu wa Yanga akiwaona wachezaji wa Simba wako watatu wanne, utasikia oh Simba angalia, ikifungwa utasikia imefungwa Simba, ikifungwa kama imefungwa. Timu ya taifa utazungumzaje inacheza Simba au Yanga? Kwa kinachotuumiza ndani ya nchi yetu hii, Usimba na Yanga uko mbele. Ila mimi nakwambia kama tumeweka mipango thabiti tukasema Tanzania imara ya mimi na wewe, haki ya Mungu tunachukua hii michuano.
Mnigeria anafumuka si goli 3. Sasa kama mimi nimetoka Majoe na hamasisha kwamba twende uwanja wa Taifa kesho, timu ya taifa inacheza, tunataka tupeperushe bendera yetu ya taifa. Wewe unakaa nyumbani unaibeza timu ya taifa. Sasa tukuzungumzie nani? Tukuzungumzie Mtanzania, tukuzungumzie Mnigeria? Sasa kama wewe Mnigeria, basi inawezekana basi nenda kakae huko huko. Ila ukiwa kama Mtanzania kesho asubuhi na mapema ikifikia mida saa 11, kama unakaa mbali, anza kujisogeza uwanja wa Taifa. Kama hebu nani ambaye alikuwa anamtegemea leo Mpole anatakiwa mpaka kwenye timu ya TP Mazembe, yani timu nje. Kwa nini anazungumziwa anataka kusajiliwa huko? Kwa sababu ya nini? Ni kujituma. Angalia hata kwenye mechi tuliocheza juzi pale na Niger wale. Mpole dakika ya pili alishawatungua kidude, lakini sisi wa Tanzania zika. Kumbe kulizika sio? Anza kulizika kuanzia goli 5 mpaka hajarudisha. Kwa mpira anasema uga unadunda, sawa, lazima udunde, sio ngozi. Wanasema unadunda. Lakini mimi nimekwambia Mpole aliweza kujituma dakika ya pili kashawawasha. Kwa tukipata wachezaji kama wale kama sita ambao wanajua kulitumikia taifa. Mimi nimekwambia hii AFCON hii tunaenda kucheza pale Ivory Coast na ubingwa tunarudi nao tena, tunawapokea pale airport kwa Mwalimu Nyerere, na wale wote ambao wanaibeza timu ya taifa watainama chini na kusema da, bwana, kuanzia leo hii naishabikia timu ya taifa. Kwa sababu Mpole anajituma, anajua kabisa kuna vilabu wanamtazama muda wote. Hebu angalia kama yule nani Jobu alivokabana na Debayo mpaka leo akilala akiamka anasema yule jamani hataki. Sasa wachezaji wote ambao wanatumikia timu ya taifa, ambao wanavaa bendera ya taifa, yani wote wangekuwa wanajituma vile vile. Bwana, tulichezaga na wanani wale? Sasa hivi tungekuwa tunaenda kushiriki kombe la dunia kule. Sio tusingekuwa tunaliona tu kombe hapa linapita. Kwa tuseme huko kama Tanzania kwenye kombe la dunia tushafeli. Ila kuna michuano hii ambayo ya kwenda kucheza AFCON. Hii michuano ya AFCON tiketi bado tunayo. Tumepata sare kule, kila mmoja ametoka na goli moja na pointi moja moja. Kwa hiyo bado sasa kuna tiketi nyingi, kuna pointi zingine ambazo tuje tuzinyakue uwanja wa Taifa. Na hapa sio siku nyingine, ni kesho Jumatano, na muda si mwingine ni saa 1 muda unaruhusu. Twende tukamgaragaze ili na sisi tujiweke kwamba tayari tuna pointi zetu 4, na anayekuja mwingine tumfumue tupate pointi yetu 7, tuendelee kujiweka katika nafasi nzuri tuweze kuchukua tiketi ya kwenda kufuzu kombe la AFCON pale Ivory Coast. Tena ikiwezekana turudi na kombe kabisa, ili tuweke kwamba uongozi wa Mama Samia ukishirikiana na TFF miaka ambao walikuwa kwenye madaraka, tulicheza AFCON na tukaleta kombe Tanzania. Tunaikuwa tunaheshimisha timu yetu ya nchi yetu pamoja na timu yetu ya taifa. Kwa naomba kama Tanzania, mimi kama Mashaka Kapingo Mweji kutoka Iringa, naomba kuanzia mida ya saa kesho saa 1 tujonge jonge uwanja wa Taifa tukaipeperushe bendera yetu ya Tanzania. Mimi naipenda timu ya taifa, nalipenda taifa langu. Wewe juu, kwa nini unashindwa kuiunga timu ya taifa? Twende tukaiunge timu ya taifa, tupeperushe bendera yetu. Mimi najua kesho matokeo yapo. Si chini ya goli 4, si chini ya goli 3, ila pointi 3 ni muhimu kwa siku ya kesho. Twende tukachukua pointi 3 na goli 3 kesho pale.
Sawa, mimi nakushukuru sana mzee wa Utopolo.
Eh bwana, poa, haina noma, haina noma. Mimi naipenda Taifa Stars. Wewe je? Eh bwana, enjoy.
Bwana mtazamaji wa Simamia TV, huyo alikuwa ni mzee wa Utopolo ambapo amezungumzia mengi sana. Mimi siwezi kuongezea kitu chochote. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, na hii.